Na kuweza kukutana hapa, sawa, eneo zuri la Kijichi, sawa sawa, eh? Habari za asubuhi, niseme karibuni sana. Pia nimshukuru Nyame Simba kwa kutualika kwenye hii place. Awali ya yote nianze tu kwanza kumshukuru mwekezaji wetu Mohamed Mo kwa kuisimamia Simba mpaka hii leo kufika, japo ameshatumia pesa zake bilioni 100, lakini japo na matusi yote anayotukanwa, lakini yeye bado ameendelea kutuvumilia. Sawa, eh? Ameendelea kutuvumilia. Sasa nakuja niseme kwamba mwenyekiti wetu Murtaza amefeli. Sawa, amefeli. Na japo anatumia maujanja ujanja, mmeona wenyewe juzi ujanja aliofanya huo juzi. Akataka kuitisha mkutano wa kijanja janja wa kiongoongo, kabeba tu wahuni huko, anataka kuwapeleka ukumbi wa JKT. Sisi wenyewe wenye Simba yetu, wanachama wenye viti hatujui. Wamepakizana pakizana wahuni, kulikuwa kuna watu wa Yanga nani, ili wakapitishe kwamba tena again awe mawe mjumbe wa bodi na Hassan Hassano. Wakati hawa watu Simba si hatuwataki, hatuwahitaji tena. Tulishaona uongozi wao, mazuri yao na mabaya yao. Kwa nini kila siku wale wale? Tunataka kuona sura mpya sasa hivi zinaipeleka Simba mbali, sura za vijana. Unaona uhuni hatukufanya huo. Na mliona katikati hapa watu walikuwa wanalalamika, kuna kadi zinatolewa huko na nini? Mlisikia kelele hizo nafikiri. Sawa, lakini tunasema hii sisi tutajuana siku ya uchaguzi. Sawa, tutajuana siku hiyo. Wao wafanye wafanyeje? Sisi tunajua kadi za mwisho zimetolewa 2011 akisaini Kabul hapa katikati kuna kadi iliyotolewa hapa. Na hizo kadi zinazotolewa ndizo hizo wahuni sasa, wao wanajiita ma-influencer wahuni hao waliopewa kadi, kwa sababu kadi na utaratibu wake. Kadi unatakiwa uombe kwenye tawi lako, wakukalia kikao, wakuhoji. Wakisha kuhoji, wamekubaliana na wewe na wanaelewa kwa ni mwana Simba, katibu na mwenyekiti watapitisha, itapelekwa wilaya, itapelekwa makao makuu. Lakini kuna kadi zimetolewa hizi za kiuniuni, hizi za kiuniuni ndio zinazoleta shida. Zinazoleta shida. Kwa mfano sasa hivi mnaona kabisa mtu anatengeneza kwamba kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo. Sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer wakati kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo. Watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi. Vitu vingi tunamvumilia. Sawa. Gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu. Zikaja za klabu bingwa akaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa. Mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa. Na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa. Sisi tumepiga kelele hapa, watu walikuwa wakimzungumzia. Sijui Faisal, sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji ndio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, angetuletea yule basi. Si ndio ahadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapa mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile facilities za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu. Alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri. Kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale moto. Pale ni moto. Hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Mohamed Mo alipotutoa tunajua. Simba tangu miaka 70 mimi naifuatilia Simba Sports Club. Sawa? Naifuatia Simba Sports Club. Simba ilikuwa inataka kuondoka kwenda kucheza mechi ya klabu bingwa nje.
Wanakwenda kuchangishwa watu. Wanakuja kuchangishwa watu. Nyinyi wenyewe mashahidi. Hata juzi juzi wakinaita kina dalali tayari mmeshakuwa wakubwa. Sawa, kina dalali wanaenda kuomba watu fedha. Mshaona? Mpaka mara ya mwisho mliona hapa hata hii Simba Day wakina mzee dalali walimfuata Ruge kwenda kuomba hela kutoka wengine. Ruge akamwambia tuanzishe kitu kinaitwa Simba Day, mimi nitatoa muziki na kila kitu, ndicho hichi hapo, ili tupate pesa. Leo Simba haihangaiki, Simba haidaiwi malazi. Simba ilifikia wakati hata jengo la Simba lilitaka kuuzwa miaka ya nyuma kwa sababu ya kuchangishana. Kulikuwa kuna mtu mzee Ramesh Patel akaokoa, sawa, kumlipa pesa yule mtu Dodoma. Tulilala Dodoma, timu ya Simba ililala Dodoma na chakula kule, wakashindwa kulipa kwa sababu ya viongozi, huyu mwenyekiti wa wanachama, kwa sababu ya mwenyekiti wa wanachama hawakulipa pesa kule miaka hiyo, tukashtakiwa, ikatoka oda ya uza jengo. Ramesh Patel, mzee Ramesh Patel huyu mdhamini ambaye alitaka kuondolewa juzi kiuni, akatoa hela yake.
Siku tatu.
Leo inafika wewe unataka kumuondoa mzee kama mzee Ramesh Patel kiuni. Kwa nini unataka kumuondoa kiuni? Kwa nini unatuletea uhuni? Kwenye mkutano ukimbie, mara uzime taa, mara utaki kuita mkutano kijanja janja, mara utaki kufanya hivi. Mbona unatuletea uhuni? Aache uhuni mwingi. Sisi tumemchagua kama kiongozi kuja kuiongoza Simba Sports Club, sio kuja kugombana na tajiri. Sawa? Tajiri ameshatumia mpaka bilioni 100. Unasema huyu wakati fulani mlimsikia wenyewe Masudi hapa mjumbe, walicha kikao chao pale Magomeni. Oh, tajiri hata mchicha. Ulete na wewe kwako basi usiandike mchicha. Leo unataka mtu yule ile ni ya biashara ujue. Unajua watu wanashindwa kujielewa. Hela inayotoa Mo ni ya kibiashara. Hata kama atatoa hela kijiko, lazima aandike kijiko. Hakuna hela inatolewa kwa biashara kienyeji. Wanasema mali bila daftari potea bila habari. Sasa yule hakuja hapa kupoteza pesa zake awatajirishe viongozi wa wanachama wajenge majumba kwa hela zake. Yeye amekuja ili apate faida na Simba ifanye vizuri, wana Simba tufurahi. Hata wao wanataka yule yani alete pesa wao watajirike. Sawa sawa, ili yeye afilisike. Atakubali nani kitu hicho?
Ni ngumu.
Eh? Anakubali nani kitu hicho? Kitu hicho atakubali nani? Na ndio ugomvi mkubwa huo sasa huo. Kwa sababu ya hela. Oh, weka hela. Hawezi kuweka pesa. Hawezi akaweka pesa. Alafu nyinyi mzile. Tukamilishe utaratibu. Kwa sababu utaratibu unasema yeye kufanya zile vitu alivyoviahidi mpaka pale uwekezaji ukamilike. Uwekezaji ukamilike, ashughulike na majengo Bunju, viwanja pale mjini, magorofa ya jengo upya, kila kitu. Hata uwekezaji mbona tunamkwamisha? Kwanza mpaka leo Mohamed Mo ana moyo, ana moyo. Matusi yote lakini bado anatoa hela yake. Kitu yote kinakwenda hata serikalini. Mimi nao nisema hata serikali. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanatumika kumkwamisha huyu. Nafikiri watu wa upande wa pili Young Africans hao walioko kwenye serikali ili wanakwamisha hii, wanalikwamisha tuende kugombana wao waweze kufanikiwa. Kuna shida gani kumpa timu Mo? Apewe Mo. Toa mtu wako upande wako. Si mwanachama wa Simba anaruhusiwa kugombea uongozi huko? Hajagombee. Twende lakini haya mambo timu ina wenye viti wawili. Hata mtu huyu nimekalia mimi na msao na 51. Kweli una brand ya Simba ni kubwa, lakini tangu mwaka 36 mpaka hapa tunakuja kumuomba Mo. Kwa nini brand si kubwa hii? Mbona haikujiletea hela yenyewe? Huyu amekuja mbunifu sasa akaingiza hela, akatia hela. Brand ndio inajiuza. Kama sisi tulikuwa tuna akili kweli, viongozi waliopita walikuwa na akili tangu miaka hiyo. Hii brand hata Mo asingechukua timu leo. Singekuwa imejiuza yenyewe tu. Singekuwa tajiri. Kwa nini leo tukaombe pesa kwake? Kwa nini tukamuombe yeye miaka hiyo? Aje kwa? Sasa mimi niseme tu, Jerry utasijifananishe. Yeye anaweza kuwa kuchukua Simba hawezi. Hela hiyo hana. Kwa sababu hata yenyewe mkataba unaonekana kabisa ukuwa mgumu, mkataba mkubwa. Kauchukua tu kama kaingia chaka. Hana hela hiyo kama kaingia chaka. Na wala wasije kumdanganya hawa akina CGB, si wakina nani wanakwenda kuchukua hela kula 200 200 kina Mnandi. Sawa, watamdanganya, watamtia umaskini. Watamtia umaskini. Yeye akitaka afanye kazi yake ya uzabuni, tumsapoti, tununue jezi, mzabuni wetu, itakuwa kitu kizuri kabisa. Lakini akijiingiza huku, hofu yangu kwake inaweza biashara ikamshinda. Kwa sababu gani? Watu tayari wameshaanza kuingia kinyongo na kununua jezi. Kwa haya anataka kufanya yeye, kwa sababu atakuja kutulia Simba. Sicho kilichomleta Simba hicho. Kilichomleta Simba yeye atengeneze vifaa vya Simba bora ili tununue. Sawa, sio kuja kutia vurugu, kubeba mainfluencer, na wale mainfluencer wanamuumiza yeye. Anakaa nao siku moja, wanapiga nao picha, wakitoka wanalipuka mtaani. Abibewe, yenda.